Hello guys, welcome to my YouTube channel. I'm Susan Elian and today guys, naenda kuongelea video nimeona ikitrend sana. Kuna msichana alishare video kwa group fulani hapo akisema eti anataka kusaidiwa, anataka abadilishwe nyumba, mwanaume wa boma anamuharass, mara sijui anamrape, vitu kama hizo. And then alipeana video, yes, ilikuwa pale ni video ya kimapenzi. Nitaiweka guys, but sitaweka yote cause pia si kitu ya kuonekana hapa, okay? But before nianzie the video, acha mi niongee kidogo kuhusu rape. Ina maana wanawake wengi huwa hatuelewi rape inamaanisha nini ama the meaning of kurepiwa ni nini. Kitu ya kwanza, rape inakuanga accident ambapo mtu anakupata unaware, anakuforce kulala na yeye, unajaribu kujidefend, inashindikana hadi ile kitendo inafanyika, si ndio? And that's why madaktari wakasema kama umerepiwa, enda kwa hospitali immediately, usioge, usibadilishe nguo, sijui usikojoe, enda kwa hospitali immediately. Hakuna mahali madaktari walisema eti because umerepiwa enda kwa hospitali na ile video umerecord. Because umerepiwa, make sure umeset camera mahali ati urecord ukirepiwa ndo ikuwe evidence enough. They never said that. Okay? If at all kunafaa kuwa na video ya kuonyesha umerepiwa, hiyo inafaa kuwa CCTV guys, lakini si wewe to set camera and then you are just there unangoja urepiwe ndo upate evidence. It doesn't make any sense. I make any sense. And that's why mimi every time wasichana mko Saudi wenye kuja inbox yangu anajua that every time nakuja kwa inbox uniambia, "Oh Suzy, nilikuwa najaribu kurepiwa, mi nasumbuliwa." Nakwambianga tu kitu moja, nitumie evidence. Ukishanitumia evidence hivi umerekodi mtu akitaka kukurepu, mtu akikuguzaguza, tushamalizana na wewe. Mimi hata siongeangi kitu ingine na wewe. It's either ni kuignore ama ni kublock. Cause there is no way utapata evidence ya kurepiwa. You recorded yourself ukirepiwa. Ukirepiwa mtu anatumianga that time kujidefend ama ni kurecord. Haimakingi sense. Kama umerepiwa na hakuna evidence, the only evidence ni daktari ama CCTV, it's okay. But if ulitumia simu yako mwenyewe kurecord ati evidence, hai make sense kwangu. And so back to the video. Hii video guys, nitaiweka tu kidogo. Hii video msichana ameshare akisema alikuwa anataka abadilishwe nyumba, anarepiwa. Tuanzie hapa. Msichana ameset simu vizuri, akaenda kwa mlango akafungulia mwanaume. Kufungulia mwanaume wa hiyo boma, akampea kifunguo tena aende afunge mlango. Kumwambia ndiye afunge mlango, amekuja hapo msichana yeye mwenyewe ndio amepeleka mkono yake akaanza kukuza kuza sehemu zake, hajafosiwa. This thing ilikuwa like kitu amekuwa akifanya for long, si ndio? Wamekuwa pamoja wakifanya that thing for long, for long, juu ni watu wamezoeana according to the way wanaguzana guzana, according to way anaguza hiyo kitu, and then unaona ile reaction yake pale, ako shy like anakula kula vidole, unaweza ona akifunika funika macho, ni mtu ako ready for it, venye ashazoea. Jamaa akafunga mlango, wameguzana guzana, wakaguzana guzana. After kuguzana guzana, dem ako na akili sana. Huyu msichana ako na akili lakini anafikiria sisi wengine ni wajinga. Alirepiwa. Sisi ni wajinga kabisa. After kunguzanguza, ametoa jamaa mahali kuna kamera akamuingiza kwa hiyo rumu ingine ambapo hakuna kamera. Chenye kilifanyika kwa hiyo rumu ingine, even mimi najiuliza swali, wewe unajiuliza, sijui ni nini. Hii video ilikatikia hapo kurekod. Wameingia kwa room kalas, hadi wale wanangoja watoke pia mimi. And then this person will share the video kwa group aseme ati napitia mateso, nataka kurepiwa. Wanawake tuko Saudi. Wanawake tuko Saudi tujifunze kutumia simu. And if you don't know how to use that phone, wacheni kununua smartphone. Wacheni. Na that's why mimi haki ukikuja uniambie umenyang'anywa, it's not like mimi ni mtu heartless. Some of you mtanijaji mkisema Suzy ako na roho mbaya sijui ni. It's not like mimi sinanga huruma, niko na roho ya huruma sana na kusaidia, but some of you, you deserve kunyang'anywa hiyo simu. Hamjui kutumia simu. Mungu atakupea akili vizuri sana, and imagine ile akili Mungu amekupea, utatumia hiyo akili kujiua. Umepata smartphone, ulinunua na pesa yako mwenyewe ama ulibaiwa na pesa, it's okay, ni jasho yako, whether boss alikubuyia ama ulijibuyia, ni jasho yako. Imagine how stupid can you be, uchoke hivyo vyote venye sisi wa Team Strong tunachoka, usweat, mgongo imeumia kila mahali, ufanye kazi ununue simu and then utumie ile simu kujiua we mwenyewe.
Umerekodi kitu ni evidence. It's okay, ni evidence. In short, muliact hiyo sijui whatever mzuri sana, sitaitaja hiyo video ya kimapenzi, muliact vizuri sana. Umerekodi hiyo kitu ikae kama evidence, and this kitu ita circulate, itazunguka, it will come back to the same family na itafikia bibi ya huyo mtu, na unasema ni rape because you think watu ni wajinga kama wewe. You think kale ka akili kako ka 1%, unafikiria kila mtu ka akili kake ni 1%. Ushatuwekea kwa media tuone venye unateswa. Hii kitu ukiketi chini uione hivi, watu tunakaa wajinga. Ikifikia bibi huyo mwanaume ama wenye hiyo boma, wataitake venye wewe umeichukulia. Kitu ya kwanza hata unaweza uliwa. Na hata venye tunasemanga serikali ingilie usaidie, hata serikali, hata mwenye anaweza kutetea hapo anaweza kuwa mwenda wazimu. Even mimi kama Mkenya nikiona Mkenya anakutetea kwa hiyo kitendo hiyo, nitamuita mwenda wazimu cause it's obvious ulijitakia kwenda kulalwa na wewe. Ulituona wajinga sana, ukarekodi nusu after umesha mromansi ya kutosha, ukamuingiza kwa room yenye sisi hatuoni, umalizie duties, eh? Kitu ile umezoea uende umalizie hapo ndani venye hatuoni. We are that stupid. Na mko kwa media kila wakati, oh kulia, oh, and mimi venye nimewaambia guys, if utanikujia na kesi ya oh Susan mimi narepiwa, siaminingi. Siaminingi. Siaminingi cause venye nimekaa kwa hizi manyumba za Waarabu kuna vitu zingine hazitendeki unless wewe uzichimbe. Kuna vitu zingine hazitendeki unless uzichimbe, ambazo ni kitu kama kurepiwa. How did it start? Ilianzia wapi? Wengine oh anakujanga ananiguza kila siku. Sasa jana alinirape. Hii siku unanguzwa nguzwa unakuanga wapi? Hiyo si rape. Nimewaambia rape ni accident. But since sisi mshatuchukulia wajinga kama nyinyi guys, it's okay. But I will tell you one thing. Nitakwambia tu kitu moja. If you decide kufanya umalaya kwa nyumba za Waarabu, if you decide utaleta umalaya wako kwa nyumba ya mtu, mtu amekuajiri umfanyie kazi yako, kazi ushashindwa nayo, umeanza kuingilia wanaume wa hiyo boma. If you choose kufanya umalaya kwa hizi manyumba, do it in a legit way, okay? Na before uanzie kufanya hiyo sijui in a legit way, make sure umeambia familia yako, cause hii inakuanga ni kitu 100% ukipatikana punishment yake ni kifo. Usijidanganye eti watanifunga watanifanya, ni kifo. Umalaya hiyo ni kifo. So before you choose kuishi hiyo life kwa nyumba ya mtu, make sure umeambia familia yako. Kuna kitu inaitangwa kuweka familia yako open, waeke wazi, waambie from anytime from now mnaweza sikia mwili yangu inasafirishwa Kenya. Anytime from now mnaweza endea cargo yangu kwa airport. Mnaweza nikujia kama cargo kwa airport. Waambie ukweli, usingoje hapa sijui oh sijui nini ameuliwa amefanyiwa, waambie ukweli. And before that also make sure that hawa watu unafanya umalaya nao kwa hizo nyumba wamekupia pesa inaweza safirisha maiti. Siku hizi kutoa maiti Saudi si kitu rahisi, very expensive, almost 700K. Make sure wamekupia pesa inaweza safirisha maiti, cause nowadays watu hawachangi. Na I don't know kama sisi wenye tuko huku kwetu nyumbani tuliacha situation yenye tuna family inaweza tulipia 700K za kutoa maiti Saudi. Manake zingine tunajitakia wenyewe. At this point advice niliwaambia ziliisha guys. Hakuna advice. We kama uko na advice za kupea watu, Mungu akubariki. Personally sina. Nimetafuta advice nimekosa, juu pia mimi nataka advice. Utazidi kuambia watu acha kufanya hivi, anafanya, acha unafanya. Sisi ni watu wazima. Sasa mtu akiamua kujiua, ajiue polepole na ajiue akijua ako na pesa ya kusafirisha hiyo mwili yake kupeleka Kenya. Juu huwezi rekodi kitu ati rape na and then you share, hata hujui kutumia simu. You don't even care about your life and sasa unataka sisi tukujali. You know some people mko funny sana. Akiona hii video huyu msichana ataanza kusema oh, mnaniweka life yangu kwa shida. The moment ulikuwa una record and then ukashare, wewe ulikuwa unajiweka wapi? Ulikuwa unajiweka wapi kama si kwa hiyo shida? The moment ulichoose kufanya hizi tabia na wanaume wa hiyo boma, ulikuwa unajiingiza wapi kama si kwa hiyo shida? Mimi nilisema I'm not here to filter ama to sugarcoat anything, lakini 70% ya watu wanakufia Saudi wanajuanga wenyewe.
Rusha mawe ikikuuma sana. Hiyo ndo fact. Tunajua sisi wenyewe. Tunajiletea mashida sisi wenyewe. Wengine mnasema, "Oh, nilipigwa." Mtu ni wazimu akupige bure? Ni wazimu? It can't happen. But juu sisi wote ni wajinga, mkikuja kwa media mtuambie, "Oh, Waiguru wangu alinipiga bure," tunawaaminingi tu cause si nyinyi ni Wakenya wenzetu, tunawaaminingi tu. But hiyo haimaanishi sisi ni wajinga. We know that haifanyiki bure. Hakuna siku utaishi na mtu eti na yeye si wazimu. If ni wazimu, we can understand. If si wazimu, ulimpata akiwa sawa, then haukupigwa bure. Na before upigwe ni kitu ulikuwa umepewa warning, warning na haukusikia. Unalala na bwana wa mtu, mwisho ukuje useme, "Oh, walinifungia, sijui wakafanya nini bure. Oh, amefungwa Saudi miaka 7 bure. Oh, sijui amefungwa." Hakuna kitu bure. Hakuna kitu kama bure. So guys, it's your duty, wewe mwenye unafanya kazi kwa Mwarabu, protect your tomorrow. Manake the things you do today zinaweza affect your tomorrow sana sana sana, guys. If at all unajipenda ama unapenda watoto wako ama familia yako, protect your tomorrow ukiwa kwa hiyo nyumba. Fanya kitu ilikuleta pale. Yeah. Come to think of it, guys. Hizi umalaya mnajaribu kufanya kwa hizi manyumba, mlizifanya Kenya na hazikuwasaidia. What makes you think that zitawasaidia huku? Hmm? Miguu zilikudisappoint Kenya, sijui nini ikakudisappoint, ulifanya hii kila street Kenya hizo kujiuza, hiyo malaya haikukusaidia Kenya. Eh? Hizo miguu mbili nani amekwambia zitakuja kukusaidia hii Saudi kama zilikudisappoint Kenya kwa nchi yako? Akili ndo tumekosa. Meanwhile, wakujiua ajue, wakulala na wanaume wenyewe alale, sisi kama wajinga tutawaamini, but at the end of the day familia yako ndio italia peke yako. Unaona wale watoto wako unapenda wakibaki yatima, sisi hatutakuwa. Mimi sitakuwa pale. Kifo ni lazima, lakini haimaanishi hiyo kifo uitafute. Okay, nobody knows tomorrow, but haimaanishi unafaa kujipangia mabaya yenye yatakupata kesho. Juu leo uko sawa, and since nobody knows tomorrow, leo unafaa kukaa chini uanze kuandika mabaya yako ya kesho. No. Wanawake tuko Saudi, tujaribu kujua kitu ilituleta Saudi. Tujaribu tu kujua kitu ilituleta Saudi. I don't know kwa nini kila wakati nakuwanga ni wanawake wa Saudi ni wana. I don't know why. Na nikimalizia guys, please, kama hujui kutumia simu, wachana na smartphone, wachana nayo kabisa, wachana nayo. Akiwa juu hizi simu zinamaliza watu wengi sana. Zinamaliza watu wengi sana na bado nitawarudia tena na tena, rape haiwezi kuwa recorded. You can't record rape. Manake rape ni kitu inakupatanga unaware. So the moment rape imekupata, the only thing you think of ni kujidefend. Si ati uchukue simu set hapa ati now I'm taking my phone, I'm putting it here, ningoje ati I'm preparing for rape. Haiworkingi kama hivyo. Sisi si wajinga. Sisi si watoto venye mnatubeba. Tumezeeka, tumezeeka, tuko na miaka nyingi sana. So that before you think of kuchanganya akili zetu ama kutu confuse na ujinga yako, think about your tomorrow. Think about your tomorrow. Na tafadhali wacheni umalaya kwa nyumba za wenyewe. Unajua mnaletaga story kwa media, mnadhani watu ni wajinga, wajui kitu inafanyika. Wacheni umalaya. Thank you so much for watching.